Na mkutano wa Limuru 3 ambao iliwaleta pamoja viongozi wa Mlima Kenya kuangazia masuala tofauti tofauti ya kisiasa humu nchini. Majid Hussein amezungumza na Wakenya na hizi hapa kauli zao.
Juhudi za Rais William Ruto za kutuliza Mlima Kenya na kupata kuungwa mkono kutoka eneo hilo imekumbwa na utata, huku kongamano la Limuru 3 likihitimisha na kuziba nyufa zaidi kati ya washirika na wasiounga mkono. Hii leo tupo jijini Nairobi kupata tusemi za Wakenya kuhusiana na swala hili ibuka.
Na kuhusu Limuru 3, ninaona walifanya vizuri sana kuleta watu pamoja, na kama kiongozi wa Mount Kenya ningeomba akuwe Uhuru Kenyatta vile alivyokuwa tangu mwanzo, sababu wenye wamekuja tulifinyiliwa wakijuaga na walituambia wakishaingia kwa serikali kila kitu itakuwa rahisi, vijana watakuwa kazini, bodaboda watapata pesa, mama mboga atapata pesa, pesa mfukoni. Lakini sasa mimi nikitafuta pesa mfukoni sipati.
Haya mambo yanatembea sijui Limuru 3 whatever. Hawa watu wako na kitu inaitwa personal gain. Hali kuhusu ukweli ni kwamba Uhuru Kenyatta aliondokea wakati wake wa siasa. Yeye tuna maintain yeye kama mzee wa boma.
Anasema Limuru 3 haiwezi affect maneno ya Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ni chama ambayo imejipanga. Upande wa maneno ya Mount Kenya imejipanga vizuri. Ukiangalia Rigathi Gachagua ambaye ni our Excellency Deputy President amejipanga, ametulia vizuri. Ukiangalia wale viongozi, tuseme kwa mfano Ndindi Nyoro, Kimani wa Ichung'wah, Jane Kihara wa Naivasha, hao ni watu ambao wamejipanga.
Uongozi sasa wa Mount Kenya inasambaratika kabisa na haiwezi rudi. Ndio unaona mtu kama Gachagua fununu iko wanatengeneza chama.
Ukiangalia neno la pili ambayo walikuwa wanazungumzia katika hiyo Limuru 3, wanasema kwamba shida zao zitakuwa catered. I agree with them kwamba shida zao zitakuwa catered, but swali ni moja, wanataka iwe catered namna gani?
Juzi tumeona Friday watu wa Mlima Kenya walikuwa na ile kitu tunaita Limuru 3. Walikuwa na ile kitu tunaita Limuru 3 kuongea mambo yao. Na hiyo Limuru 3 ilikuwa mambo ya kulalamika kuhusu uongozi wa serikali ya sasa. Na sisi watu ambao hatutoki kwa mlima tunashangaa kwa sababu watu wa mlima walichagua hii serikali. Walichagua.
Baadhi tu ya maoni ya Wakenya, wengi wao wakiusuta kongamano la Limuru 3. Majid Hussein, Look Up TV.